Zikiwa ni siku chache tu baada ya kukamilika kwa ziara ya siku tatu ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa visiwani Zanzibar, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zanzibar kimekuja juu kikisema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hakufuata katiba katika utekelezaji wa ziara yake. Ni katika mazungumzo yake na waandishi wa habari katika ukumbi wa ofisi za ACT Wazalendo Vuga jijini Zanzibar, mwenyekiti wa kamati ya fedha na uchumi ACT Nassor Mazrui amebainisha kuwa suala la mgogoro wa sukari alilolizungumza Waziri Mkuu Majaliwa si swala lililo kwenye muungano na kwamba amekiuka katiba za Zanzibar na katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani katiba hizo hazijaelekeza kama alivyoeleza.
Nimepata mshangao mkubwa kwa sababu haija kutokea kwa miaka mitano yote hiyo kutoka waziri mkuu akaja Zanzibar akaja akatoa amri kama hizi au zinafanana na hizi. Sisi tunafahamu fika kwamba Wizara ya Biashara na Masoko si suala la muungano, na tunafahamu fika kwamba Waziri Mkuu Tanzania anashughulikia na masuala ya Tanzania bara ambayo si ya muungano. Sasa huu kwa kweli umetushtua sana kuona waziri mkuu anakuja katika ziara. Ziara si jambo baya, zuri, lakini kuingilia mambo ya ndani ya utawala wa Zanzibar ni jambo linatushangaza sana, na akafika hadi kutoa amri kwamba vibali vya sukari kuagizwa nchi za nje vizuiwe, na akafika hadi kusema kwamba wizara hii ina mpango mbovu. Kwa kweli sisi tunasema kwamba suala la sukari la Zanzibar linatokana na vikwazo visivyokuwa na msingi, kwa sababu kiwanda cha sukari cha Zanzibar ni sawa sawa na kiwanda cha sukari kilichopo popote pale Tanzania bara katika common market, sio tu ya Tanzania lakini ya Afrika Mashariki. Basi kiwanda kinachotoka Zanzibar, kinachotoka Kisumu, Mombasa, kinachotoka Mtibwa, basi bidhaa zake ziweze kuuzwa na kuzunguka katika masoko ya Afrika Mashariki yote bila kizuizi chochote. Na hizo ndio protocol tuliotia saini. Kuna mkataba wa Afrika Mashariki, kuna mkataba wa nchi za SADC. Sasa unapozuia sukari ya Zanzibar isiuzwe Tanzania bara, hilo ndio tatizo.
Katika ziara yake visiwani Zanzibar, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa pamoja na mambo mengine alizungumzia suala la kiwanda cha sukari na kushauri njia inayoweza kutumika katika uingizaji na usafirishaji wa bidhaa hiyo ya sukari bila ya kuleta athari kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Zanzibar mahitaji ya sukari ni tani 36,000. Kiwanda hiki kinazalisha tani 6,000. Zinabaki vipi bohari? Sukari inabaki vipi bohari? Huo ni mpango mbovu wa wizara. Mpango mbovu wa wizara. Haiwezekani tumemuita mwekezaji, amewekeza mahitaji alichowekeza nchini tani 36,000, yeye anazalisha tani 6,000, alafu zibaki bohari. Alalamike sina soko. Soko silipo. Ataiuza sukari yake yote tani 6,000, bado kuna wengine wataruhusiwa kuleta tani 30,000. Huyu 6,000 hana. Tena ndio wa ndani, anatulipa kodi, anaajiri, anawasaidia wakulima kulima, tunamwacha na sukari yake, tunakumbatia za nje. Huo sio utaratibu mzuri. Sio utaratibu mzuri hata kidogo. Nimemwambia katibu mkuu waende wakakae na waziri wake, warekebishe mfumo huo. Lazima tulinde wawekezaji wa ndani. Lazima tulinde bidhaa zinazozalishwa ndani. Na tunaweza kuweka mpaka sheria ya kumlinda mwekezaji wa ndani. Waziri aandae mswada apeleke bungeni, Baraza la Wawakilishi wa kuwalinda wawekezaji wa ndani. Bidhaa hizi zimepitishwa na taasisi yetu ya nchi ya viwango ZBS, TBS ina ubora. Kwa nini ibaki ghalani wakati nchi inahitaji zaidi? Huyu anazalisha kidogo bado anashindwa kuuza. Huo ni mpango mbovu.